Nawaomba sana, natoa wito tena, twende tukafanye kazi ya jumuiya kwa manufaa ya jumuiya na sio manufaa yetu binafsi. Lakini pili, twende tukafanye kazi ambayo inaonekana na wafaidika wawe wafaidika wanajumuiya na wasio jumuiya. Ndio maana jumuiya ya wazazi tunadili na mambo ambayo sio wanajumuiya tu ambao wanafaidika, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitoe wito, twende tukawe viongozi waadilifu, twende tukapeane mafunzo. Tutaandaa mafunzo yetu sisi baraza la mkoa la viongozi, tupeane brush, tuwe viongozi wa aina gani, lakini pia tutashuka katika ngazi za wilaya. Lakini pia mafunzo hayo ya jumuiya ya wazazi tutahakikisha kila kiongozi wa jumuiya ya wazazi anaelewa nini maana ya jumuiya ya wazazi na nini maana kwa kiongozi wa jumuiya ya wazazi na misingi ya jumuiya ya wazazi kwenda kuisimamia katika ngazi ya mkoa kushuka chini.
Nitashirikiana naye katika kumshauri katika kuhakikisha mambo haya matano tunayafikia kwa umahiri wake kwa ajili ya kuisaidia jumuiya yetu, lakini na jumuiya pamoja na jamii nzima ya Watanzania ambayo inahitaji unufaike kupitia jumuiya yetu ya wazazi. Binafsi mimi nipo katika sekta ya elimu, mdau mkubwa, nitatumia mchango na vipawa ambavyo Mungu amenipa katika sekta hiyo kuhakikisha jumuiya yetu inafanya vizuri, lakini shule zetu tunaziboresha. Tuna shule za jumuiya ya wazazi hasa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuboresha ufaulu na mazingira na kutoa ushauri ili kurudisha ile hadhi na heshima ya jumuiya yetu ilivyokuwa.
Nimefarijika na uchaguzi uliofanyika wa haki. Naomba wajumbe wote waliopata nafasi kwa leo na sisi tuliobakia wajumbe wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam tushirikiane kufanya kazi ya jumuiya ya wazazi ili tuendeleze gurudumu letu, tuendeleze. Jumuiya ya wazazi ina majukumu mengi: afya, elimu, mazingira na kulea watoto na maadili ya vizazi vyetu. Kwa hiyo uongozi wa jumuiya ya wazazi wa awamu hii tunataka tufanye kazi ya jumuiya ya wazazi, tushirikiane kwa upendo na mambo yote, tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.